Kwa kushirikiana na vijana wake katika kuhakikisha kwamba mashindano haya mara zote na kila mwaka yanafanikiwa, alhamdulillah. Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, naomba nikukumbushe tena kwa heshima na taadhima kubwa ya kwamba siku ya tarehe 27 mwezi wa pili mwaka huu 2022, katika ufunguzi wa tuzo hizi waligawiwa vyeti vya pongezi vijana takriban 16 ambao walikuwa wamehitimu kuhifadhi Qur'ani na wamefika ngazi mbalimbali za masomo, hususan ngazi za degree, yani shahada ya kwanza. Mheshimiwa mgeni rasmi, imekuwa ni tamaduni na desturi ya mashindano haya na tuzo hizi kwa ajili ya kushawishi vijana kufikia malengo yaliyowekwa na Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani, yani kuhifadhisha vijana Qur'ani na kutengeneza watumishi au wataalamu wa fani mbalimbali wenye hofu ya Mungu. Kumekuwa na utaratibu ya kuwapongeza vijana waliohifadhi Qur'ani na kufanya vizuri katika ngazi mbalimbali za masomo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa miaka kadhaa imekuwa ni desturi katika hafla hii kuwapongeza vijana waliohifadhi Qur'ani na kufika ngazi mbalimbali na hususan kuanzia ngazi ya shahada ya pili, yani master's degree. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima na taadhima kubwa, naomba nimkaribishe Balozi wa Algeria nchini Tanzania akishirikiana na mbunge wa Afrika Mashariki Dr. Abdallah Makame, lakini pia pamoja nao, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nimuinue mkurugenzi wa GBP na mtendaji wa Istiqama Foundation Tanzania Sheikh Badar Saif Sud waweze kukaribia katika stage hii kwa ajili ya kuweza kuwatunuku vyeti vijana waliohifadhi Qur'ani na kufanya vizuri katika ngazi mbalimbali za masomo yao. It's now my great honor to welcome into the podium His Excellency the Ambassador of Algeria to Tanzania, accompanied by the member of the East African Parliament and the Managing Director of the GBP Tanzania Limited, Sheikh Badar Saif Soud, into the stage. Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati watoaji wa tuzo za taaluma wakipanda katika stage na kukumbusha na kuikumbusha hadhira hii ya kwamba tuzo hizi zimedhaminiwa na Azam Bakhresa Group of Companies, lakini pia tumedhaminiwa na CRDB Al Baraka Islamic Bank. Mheshimiwa mgeni rasmi, kijana aliyehitimu ngazi ya advanced level kutoka katika shule ya Al-Muntazir na baadaye akaenda United Kingdom Uingereza mwaka 2012 mpaka mwaka 2015 kwa ajili ya kufanya Bachelor of Engineering in Mechanical Engineering kutoka University of Nottingham, na baadaye akafanya Introduction in Dredging kozi maalum katika Royal ICH kutoka Netherlands mwaka wa 2017 akiwa amehifadhi Qur'ani mwaka wa 2010. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni heshima yangu kumleta kwako kijana Abubakar Aziz Saleh ambaye atapokea tuzo ya pongezi kwa taaluma. Mheshimiwa mgeni rasmi, kijana Abubakar Aziz, naomba nikukumbushe ya kwamba katika uzinduzi wa tuzo hizi yeye ndiye aliyetoa tafsiri ya Qur'ani kwa mtindo wa kipekee, mtindo wa namna gani aya za Qur'an Zinanasibiana na modern science. Kijana Abubakar Aziz, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuongezea na kumalizia, pamoja na udogo wake ameaminika na ameheshimika, na unapomuona yeye ndiyo managing director wa The Azam Marine, anasimamia shirika kubwa la Azam Marine ambao nao ni sehemu ya wadhamini wetu leo hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, hadhi na heshima kubwa hiyo ni kutokana na hadhi yake kubwa na heshima kubwa aloivuna katika Qur'ani tukufu. Bado we are not done, Your Excellencies, we are not done, please. Jamani, hatujamaliza bado, kuna wengine kadhaa. Naomba radhi. We are not done, please. Naomba kwa ajili ya kukamilisha utoaji wa tuzo hizo pamoja na waliokuwapo, Mheshimiwa mgeni rasmi, kijana aliyemaliza kuhifadhi Qur'ani mwaka 2000 na akashiriki katika mashindano mbalimbali akiiwakilisha Tanzania nchini Misri mara tatu na United Arab Emirates yani Dubai mara moja, lakini pili ameshiriki Iran pia mara moja akiiwakilisha Tanzania. Yeye ana shahada ya juu ya masomo ya dini yani thanawi, lakini pia amefanya degree ya sheria ya mwaka 2017 na akafanya postgraduate diploma in legal practice mwaka wa 2020. Kwa hivi sasa ni wakili wa Mahakama Kuu ya Tanzania tangu mwaka wa 2021, lakini pia ni wakili wa High Court ya Zanzibar tangu mwaka wa 2020. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nimlete kwako kijana Muhammad Khalifa kwa ajili ya kupokea tuzo maalum kwa ajili ya kutambua jitihada zake katika taaluma na kuhifadhi Qur'an. Your Excellency, it's my honor to recognize Muhammad Khalifa, a young who completed memorizing Holy Quran in the year 2000. He represented the United Republic Tanzania in the different Quran contests in the world, including Egypt, UAE, and Iran. He holds the LLB degree in the year 2017 and a postgraduate diploma in legal practice 2020. He is now an advocate of the High Court of Tanzania and advocate of the High Court of Zanzibar. Muhammad Khalifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na Muhammad Khalifa, naomba nimlete kwako kijana wa mwisho katika kategori hii leo hii, kijana mwenye umri wa miaka 28 aliyehifadhi Qur'ani mwaka wa 2012, ameiwakilisha Tanzania katika mashindano mbalimbali duniani. Amehitimu kidato cha sita kutoka katika shule ya Shaban Robert mwaka wa 2013. Amefanya digrii yake ya kwanza katika International Islamic University of Malaysia akichukua digrii ya uhasibu mwaka wa 2017 na akafanya masters degree yake kutoka katika the International Center for Islamic Finance University Malaysia akifanya Masters of Science in Islamic Finance mwaka wa 2019. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na sifa hizo, kijana huyu ni mhasibu anayetambulika na the Association of Chartered Certified Accountants, lakini pia tangu mwaka wa 2019, lakini pia ni mhasibu anayetambulika na the Chartered Institute of Management Accountants tangu mwaka wa 2019, zote hizi zenye makao makuu yake London nchini Uingereza. Mheshimiwa mgeni rasmi, namleta kwako kijana mwenye mafanikio makubwa katika taaluma, Abdul Malik Abdurrahman Nkoba. Abdul Malik Abdurrahman Nkoba, a young with 20 years of age, completed memorizing the Holy Quran in the year 2012. He holds the bachelor's degree in accounting from the International Islamic University of Malaysia, year 2017. He holds a master's degree from the INSEF University, Malaysia, Masters of Science in Islamic Finance 2019. He is the qualified and the highest qualified accountant in and recognized by the ACCA and CIMA since the year 2019. Your Excellency Abdul Malik Ramadhan Nkoba. Nawashukuruni sana. Na kushukuru mbunge wa Afrika Mashariki, na kushukuru Mheshimiwa Badar Saif Soud, na kushukuru pia Mheshimiwa Balozi wa Algeria kwa kukubali kwenu kuja kutoa tuzo hizi. I sincerely thank you a lot. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaendelea kusisitiza ya kwamba mashindano haya ni chachu na yatabaki kuwa ni chachu ya kuwafanya vijana kufanya vizuri katika nyanja nyingine, nyanja za masomo ya dini na nyanja za fani nyingine mbalimbali za kidunia, wakiwa wamehifadhi Qur'ani na wazuri katika maadili ya Kiislamu. Mheshimiwa mgeni rasmi, na kushukuru.
Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora. Na kubwa zaidi, 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo:
0673035288
au 0774635762
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako.